Naam, karibu kwa mara nyingine. Hii ni Clouds 360. Jina langu naitwa PJ Paul James na tunakwenda kuzungumza masuala ambayo yanaigusa jamii moja kwa moja. Ukisikia Mkapa Foundation, taswira ya haraka haraka unaweza kujua hii ni taasisi ya serikali, lakini kutokana na vipindi mbalimbali na matangazo mbalimbali ambayo yanapitia Clouds Media Group, kama ulikuwa unafuatilia utajua kabisa kwamba pengine hii taasisi inafanya nini, lakini kimsingi ni taasisi ambayo inajitegemea kabisa, taasisi ambayo inajitegemea kabisa, ambapo tunaona kabisa kwamba taasisi ambazo si za serikali zinafanya kazi kubwa sana kwa kusaidiana na serikali kuweka mambo sawa katika sekta mbalimbali. Ingekuwa ni serikali peke yake basi inakuwa ni ngumu, na ndio maana sekta binafsi zinapewa kipaumbele sana katika maendeleo ya nchi. Ukiangalia Tanzania tu kwa mfano, swala la ajira, serikali peke yake haiwezi kuajiri kwa kiwango kikubwa sana, kuna limiti yake na kuna taratibu zake, lakini kupitia taasisi mbalimbali unaona namna ambavyo zimeajiri na namna ambavyo pengine zinatoa elimu ya ujasiriamali watu waweze kujiajiri wenyewe na kadhalika na kadhalika. Sasa tuangalie taasisi hizi na mchango wake kwa serikali, ambapo leo hii tutakuwa naye ndugu yetu Henry Peter Samky ambaye ni meneja wa programu za uboreshaji mifumo ya huduma za afya BMF, ni kumaanisha Benjamin Mkapa Foundation. Karibu sana bro.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Bana, tumefarijika sana kukuona ukiwa hapa na imani kabisa tutapata vitu vingi sana.
Aisa, asante sana. Kabisa.
Pengine hebu tupitishe sasa ili kwa faida ya mdau ambaye anafuatilia Clouds 360 kuweza kujua Benjamin Mkapa Foundation ni kitu gani na inafanya kitu gani na mchango wake wa serikali au kwa serikali ni upi?
Yes.
Karibu sana.
Asante sana. Nikushukuru sana Paul kwanza kwa kupewa nafasi kama taasisi ya Mkapa kuweza kufika hapa na kuja kueleza kwa kina juu ya mambo mbalimbali ambayo taasisi ya Mkapa imekuwa ikiyafanya.
Naam, karibu.
Na tunaishukuru sana Clouds kwa kupitia vyombo vyake vyote, Clouds TV, Clouds Radio na hata katika zile social media platform zenu kwa kuendelea kutoa taarifa mbalimbali ambazo zinaigusa jamii, lakini pia hasa zile ambazo zinaigusa taasisi yetu.
Asante sana.
Sasa taasisi ya Mkapa ni taasisi ambayo ilianzishwa takriban sasa miaka 17 imepita, na ilianzishwa na muasisi wetu ambaye ni hayati rais wetu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, akiwa na malengo ya kusaidia zaidi utoaji wa huduma za afya katika maeneo ambayo yalikuwa ni maeneo ambayo hayafikiki kirahisi, yale mazingira magumu zaidi. Na wakati ule kama unakumbuka Paul, maambukizi ya virusi vya ukimwi yalikuwa yameshamiri, lakini pia kulikuwa kuna kiwango kikubwa sana cha unyanyapaa kwenye jamii, tofauti kabisa na sasa. Na maono ya muasisi wa taasisi yetu ni kwa sababu kipindi kile ndio pia tulikuwa tuna kasi kubwa sana ya utoaji wa huduma zinazolenga kwenda kuboresha mifumo ya huduma za afya katika jamii ili kuweza kupunguza unyanyapaa na kuwasaidia zaidi wale watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo taasisi yetu ilivyoanzishwa, lengo lake kubwa ilikuwa ni kupeleka sasa huduma kwa wale wananchi ambao wako pembezoni. Kipindi kile ulikuwa mtumishi wa ametoka chuo daktari, ukimwambia anapelekwa maeneo ya pembezoni, Kigoma, sijui wapi, kipindi hicho Lindi, Mtwara bado hakufikiki, mikoa ya Manyara ndani huko, ilikuwa shughuli kweli kweli.
Ndio. Ilikuwa shughuli. Unamconvince vipi?
Unamwambia nini? Una kitu gani cha kumpa? Nimemaliza Yes.
Msomi unamtoa mjini.
Kwa hiyo baada ya kuanzishwa programu yetu ile ilikuwa inaitwa Mkapa Fellows, ile iliweza kutoa fursa sasa kwa watoa huduma ambao wamehitimu katika vyuo vikuu kwenda kufanya kazi katika haya maeneo ambayo yalikuwa ni ya pembezoni ambayo hayafikiki. Na kipindi kile tulikuwa tunawapa motisha mbalimbali. Motisha mojawapo ilikuwa ni pamoja na kuwapatia posho ya kujikimu katika mazingira magumu, ambapo ile ilikuwa inamfanya sasa yule mtoa huduma, yule graduate aweze kwenda kule akafanye kazi na jamii.
Sawa kabisa.
Na tena nikuambie kabisa, hii kitu imekuja kuwa sasa ni kitu cha kuigwa, kwa sababu zile posho, unajua posho ile unaweza ukaitoa katika mfumo wa hela, lakini sasa ile ilikuwa ni chagizo kwa wananchi kutambua kwamba kumbe bwana, hawa watu wa huduma wa afya ambao wanakuja kutupa huduma sio tu mtu ambaye unatakiwa umpokee, lakini pia mnatakiwa mumpe motisha.
Ndio.
Kwa hiyo zile motisha zilianza kubadilika kutoka kwenye fedha zikaja kwenye nyumba, kutoka kwenye nyumba na mazingira na namna ambavyo wale watumishi wanapata huduma. Sasa kwa kipindi chote hicho Paul, mpaka sasa tumeweza kuajiri watoa huduma wa afya zaidi ya 11,000.
Aise?
Sasa katika hao 11,000 5,600 ni madaktari, wauguzi, wataalamu wa maabara, wataalamu wa famasia, umeshaelewa, na wataalamu wa kutunza kumbukumbu katika vituo vyetu vya huduma za afya.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini wataalamu zaidi ya 5,882 hawa ni watoa huduma wa afya ngazi ya jamii. Sasa wale ambao wanakwenda kwenye ngazi ya jamii kutembelea vijiji, kutembelea nyumba za watu, kuweza kuwahamasisha wananchi kuja kupata huduma kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo hiyo ndio historia ya taasisi yetu, na ndipo tulipoanzia kuweza kuisaidia jamii iweze kupata huduma za afya kirahisi zaidi kwa kuweza kuajiri watumishi.
Mm. Aise, hongereni sana. Mimi ulivyotaja hiyo figa ya 11,000 na kitu, nikawa najaribu kuangalia namna ambavyo serikali inatoa nafasi zake kila mwaka za ajira.
Asante sana. Ndio. Yes. Yes.
Kiukweli mmelikomboa taifa.
Nikwambie tu Po, kwa haraka haraka, makadirio yetu ni kwamba tunahitaji, sekta ya afya inahitaji watumishi kama 350,000.
Mm. Mm.
So 300,000 kama na 48.
Mm.
Lakini mpaka sasa hivi waliopo ambao serikali imeweza kuajiri ni kama 111,000. So ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka bado hatujafikia nusu.
Mm.
Ndio maana taarifa ni kwamba tuna upungufu kama wa asilimia 66 hivi.
Ndio. Ndio.
Ukiondoa serikali ambayo inaajiri kwenye sekta ya afya, anayefuata kwa kuwa na watumishi wengi walioajiriwa kwenye sekta ya afya ni taasisi ya Mkapa.
Mm. Hongereni sana.
Kwa hiyo ukiitoa tu serikali yenyewe, inayofuata ni taasisi ya Mkapa kwa idadi kubwa ya mchango mkubwa wa ajira za watumishi.
Mm.
Unajua Po, ukienda kwenye kituo cha huduma ya afya, usipokutana na mtu wa huduma wa afya akakuhudumia, haujapata bado huduma ya afya.
Mm. Mm. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo unaweza ukawa na majengo mazuri sana, unaweza ukawa na vifaa tiba vizuri sana, teknolojia kubwa sana, lakini mwisho wa siku unamhitaji mtu wa huduma wa afya ambaye ana weledi na ana uwezo wa kuitoa ile huduma ya afya.
Yes. Mm.
Kwa hiyo mtu wa huduma kwenye sekta ya afya, Shirika la Afya Duniani linatambua kuna tunasema misingi kama sita hivi ambayo inajenga huduma ya afya iweze kutoka.
Mm. Mm.
Mojawapo ni rasilimali watu afya.
Yes.
Yaani ukiondoa zile nyingine zote, unaweza ukawa na vyote, una dawa, una majengo, una teknolojia, una kila kitu, lakini unavyomtoa mtu, unavyomdetach mtu kutoka kwenye huduma ya afya, hakuna huduma ya afya.
Mm. Mm. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Yes, hauwezi ukapata huduma ya afya kwa njia ya robot. Bado yes, tunaenda huko, lakini bado mtoa huduma wa afya ni mtu wa msingi sana. Unamhitaji daktari, unamhitaji muuguzi mwenye human touch, anaye ukimweleza kwamba mimi naumwa jambo hili, anaweza akakusaidia kisaikolojia, lakini pia kukupatia tiba ambayo inastahili.
Mm. Mm. Ndio. Ni kweli.
Yeah.
Na kabla tujakwenda sasa kwenye ishu nyingine ambayo ni ya msingi, kwa sababu nadili na masuala ya afya, kwenda kwenye ishu ya bima ya afya, nilikuwa nataka nikuchokoze kidogo tu kwamba hawa wataalamu 11,000 na kitu, hasa tukichukua ile kategori ya wataalamu wale ambao umewazungumzia 5,000 na kitu wale,
Ndio. 5,600.
hawa wanakuwa wamejitoa kwamba bana, mimi nitakwenda Sumbawanga, mimi nitakwenda Namanyere, mimi nitakwenda Sengerema Kurubeni, haijalishi ni wapi, lakini ninakwenda kutoa huduma.
Ndio.
Hapo ndani kuna passion ndani yake.
Yes.
Lakini kama ulivyozungumza ni kwamba incentives, motisha zile zinawafanya watu waone, maisha ni popote, so long as I'm living comfortably. Kwa nini nijibague kwamba eti kwa nini mimi niko Lindi au kwa nini mimi niko Sengerema, tafanya kazi yangu properly.
Yeah.
Lakini namna gani ambavyo mnafanya sasa kwa mtu ambaye kweli amededicate muda wake, mapenzi yake kwenda kuihudumia jamii ambayo iko nje ya miji, kuweza kujiendeleza pengine, kwa sababu mtu anaweza akakaa kule afu akajisahau, akaona mimi ni mtaalamu tu bana, mimi elimu yangu niliyoipata inanitosha.
Ndio. Yeah, ni kweli.
Vipi kuhusiana na kuendelezwa kwa hawa watu huko waliko pengine, na pengine hata kama si huko waliko, pana anaweza akatoka akaenda sehemu nyingine, swala la kuendeleza taaluma likoje?
Ni kweli. Asante sana Po. Kwanza niseme mfumo wetu sisi wa kuajiri na kuwasaidia hawa watu wa huduma wa afya kwenda kule kwenye vituo vya huduma za afya ni mfumo ambao umeoanishwa, unalandana na ule wa kiserikali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo masharti ya ajira ni yale ya serikali.
Mm.
Mfumo ambao huu mtumishi anapatikana mpaka anaajiriwa ni mfumo ule wa serikali.
Ndio.
Kwa hiyo sheria ambazo zinamlinda huyu mtumishi, maslahi yake na kila kitu kinalindwa na sheria za utumishi wa umma.
Mm.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hawa watumishi wanavyokwenda kule, ukiachilia mbali kusema kwamba sisi tunawapa fursa ya wao kwenda kuisaidia jamii, lakini pia wana fursa ya kujiendeleza.
Mm.
Na mfumo ni ule ule kama inavyokuwa katika utumishi wa umma, kwamba anapokwenda kwenye kituo chake lazima awe amehudumu kwenye kituo chake kwa kipindi ambacho kimewekwa na sheria, ili aweze kuomba sasa ruhusa ya yeye kutoka na kwenda kujiendeleza.
Mm.
Lakini labda nieleze kitu hichi vizuri Po.
Mm.
Sisi miradi yetu ni ya muda mfupi. Unajua miradi yetu sisi ni ya muda mfupi, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitano. Sasa mfumo ambao sisi ni wa motisha kubwa zaidi kwa watumishi wetu ni kwamba sisi tumeingia makubaliano na serikali kwamba sisi tunavyoajiri huyu mtumishi, tunavyomlipa mshahara, mradi wetu utakapoisha, serikali inapokuwa imetoa vibali vya ajira, hawa watumishi ambao walikuwa kwenye kipindi cha mradi, kwa kipindi cha muda sasa mfupi ule, au kwa kipindi cha mkataba, serikali sasa inawachukua na kuwaingiza katika mfumo wao rasmi sasa wa ajira ya kudumu.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo hiyo kwangu mimi naiona ni motisha kubwa zaidi, kwa sababu hawa watumishi wanakuwa wana uhakika kwamba mimi nikienda na yes kabisa, kwamba mimi nikienda kutoa huduma kule Nyasa kesho na kesho kutwa, serikali itakapokuwa na uwezo wa kuajiri, itakapotoa vibali, basi mimi nitapewa kipaumbele zaidi kuliko yule ambaye yuko nyumbani ambaye hataki kuja kujitolea.
Wamepewa kipaumbele. Ndio.
Lakini pia ukiachilia mbali hilo, hawa watu sisi kama taasisi tumeweza pia kuisaidia serikali kuwa na kituo cha kuweza kuendeleza elimu za wataalamu wa afya pale Morogoro, kinaitwa Center for Distance Learning, ambacho ni kituo cha kuweza kuendeleza mafunzo kwa njia ya masafa.
Ndio.
Hichi kituo kinaweza kumwendeleza mtumishi hata akiwa yuko kwenye kituo chake cha kazi.
Okay.
Kwa hiyo mtumishi anaweza akajiunga na masomo kwa njia ya masafa na akapata kozi mbalimbali za yeye kujiendeleza na baadaye akaweza kuendelea na taaluma yake ya afya vizuri. Kwa hiyo sio tu kwamba tunaajiri, hapana, tunaajiri lakini pia tunawaendeleza na kuwapa fursa zaidi ya ile ya ajira.
Sawa sawa.
Yes.
Hiyo imekaa vizuri. Andrew, sasa kwa kuwa taasisi ya Benjamin Mkapa imejikita katika suala zima la afya, na hivi karibuni serikali iliweka wazi kuhusiana na bima ya afya kwa wote, na sheria nafikiri imepita kama sikosei, kama imepita, na maana sasa ni kwamba kila Mtanzania ni kwamba itakuwa ni lazima awe na bima ya afya.
Ndio. Yes. Ndio.
Nini maoni na mchango wenu kama foundation, yani Mkapa Foundation, katika hili? Nini ni mtazamo upi ambao mko nao nyinyi kama taasisi, na pengine namna gani ambavyo unaona jamii itanufaika? Je, itawezekana na vitu kama hivyo? Kwa sababu ya maswali ni mengi, kwa sababu kama tu tumeangalia wakati wengine wanasherehekea kuwa na bima ya afya, ameweka zake hapa popote akiugua, mtoto wake akiugua, anajua mimi bana niko covered. Kuna watu wengine bado wanakuwa wako reluctant, pengine labda elimu inakuwa haijatolewa sawa sawa na vitu kama hivyo, lakini bima ya afya kimsingi kidunia ni kitu namba moja.
Kabisa.
Kama afya yako haiko sawa sawa, Andrew usingefika hapa.
Haya ni ukweli kabisa.
Lakini sasa kama bima iko vizuri, ni kwamba hata namna ya kufanya vitu, namna ya kufikiria, namna ya ubunifu na kila kitu, tuseme kwamba ni afya ndo injini.
Yeah, ni kweli.
Nini maoni yenu na ushauri wenu pengine kuhusiana na issue hii na mchango wenu katika hilo kwa serikali?
Asante. Asante sana Po. Kwanza niseme kwamba tunaipongeza sana serikali. Kwa kweli ni jambo kubwa sana katika sekta ya afya. Moja kati ya vitu ambavyo tuseme ni hatua kubwa ya kimafanikio ni kuwezesha wananchi wako kuweza kuwa na uwezo wa kupata huduma za afya bila kuwa na kikwazo cha kifedha.
Ndio.
Na duniani kote nchi nyingi bado zinapigana au niseme bado zinapambana kuweza kufikia lengo hili. Ni lengo gumu kidogo. Nafikiri hata Marekani unafahamu kuna Obamacare ile.
Yes.
Kwa ile struggle iliyopo duniani kote kuweza kuwawezesha wananchi waweze kupata huduma za afya bado ni tatizo kubwa. Lakini pia hata nilikuwa nasikiza taarifa ya habari hata leo asubuhi, umesikia hata rais wa Kenya naye amesema bwana, mimi nataka wananchi wangu wote waweze kupata huduma za afya. Kwa hiyo naye ameanza kufikiria namna gani ya kuwawezesha wananchi wake wote, ametoa ahadi ya kuweza kuwawezesha waweze kuwa na bima ya afya wote. Sasa tuje kwenye ya kwetu. Kwanza hii ni swala kubwa sana, na kwetu kama taasisi tumeona haya ni mabadiliko makubwa mno. Kwa haraka haraka ukiangalia taarifa za kama miaka 10 iliyopita, zaidi ya Waafrika milioni 11 walikuwa wanatumbukia katika limbwi la umasikini kwa kushindwa kugharamia huduma za afya. Kwa hiyo yani mtu anatoa anaenda hospitali anaambiwa toa 10,000, 20, 30, 40, anauza kiwanja, anauza nyumba, anauza baiskeli, anauza mashine ya cherehani, mwisho wa siku anaingia katika limbwi la umasikini moja kwa moja.
Sahihi kabisa.
Kwa ukijaribu kuangalia kuna watu wanalalamika, nikijaribu kufuatilia kipindi chenu hapa cha Njia Panda, watu wengi wanaokuja hapa ni gharama za matibabu.
Mm. Ni kweli kwa asilimia kubwa.
Leo kabisa. Leo hii Watanzania, kati ya Watanzania 10, Watanzania 8 tu, sorry, kati ya Watanzania 10, Watanzania 2 tu ndio wana bima ya afya.
Do.
Kati ya Watanzania 10 utakaopishana nao. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba bado kama nchi tuna safari kubwa sana ya kwenda.
Mm.
Na sio kwamba bima za afya hazikuwepo. Zilikuwepo bima za afya binafsi, tulikuwa tunaifahamu bima ya afya ya jamii ICHF, tulikuwa tunafahamu kuna bima zile binafsi za watu mbalimbali ambazo wana, lakini Watanzania bado hatukuwa tuna mfumo rasmi wa kuwezesha Watanzania wote waweze kuwa na bima ya afya.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo kupitia sheria hii ambayo Mheshimiwa Rais amesaini hii, maana yake ni kwamba Watanzania wote sasa tutakwenda kuwa na mfumo thabiti ambao utamwezesha kila Mtanzania kuwa na bima ya afya.
Mm.
Na hiyo itawasaidia watu wengi sana kuweza kufikia huduma za afya, kwa sababu moja kati ya kikwazo ambacho kinawafanya wananchi wengi washindwe kwenda kupata huduma za afya ni kwa sababu hana hela.
Mm. Ndio. Ni kweli.
Hana hela.
Mm.
Kwa sababu ukimwambia mwananchi wa kawaida ambaye kwa kipato chake kwa siku hakifiki shilingi 10,000, ukimwambia aende hospitali kumwona daktari shilingi 5,000, tayari hapo umeshamwambia kwamba familia yake ishindwe kuishi hiyo siku, ishindwe kula.
Mm. Mm. Ishindwe kula.
Kwa hiyo kwa kweli kwa mfumo huu ni mfumo ambao utatusaidia sana kuwawezesha wananchi wetu sasa waliobakia zaidi ya 80% ya Watanzania waweze kuingia sasa katika mfumo rasmi wa bima.
Mm. Mm.
Na sisi kama taasisi ya Mkapa tulishiriki kutoa maoni yetu katika rasimu ile ya sheria ile ilivyokuwa ipo, na tumeona kwamba kuna mabadiliko makubwa yametokea katika sheria iliyopitishwa sasa, na sisi tunaamini katika mchakato uliopo sasa wa kuandaa kanuni za kuitekeleza sheria hii, pia bado sisi kama taasisi tutashirikishwa na wadau wengine watashirikishwa ili waweze kuiboresha sasa sheria hii au utekelezaji wa sheria hii uweze kuleta tija kwa wananchi.
Mhm. Ndio. Mm. Mm.
Na hiyo ndio ambayo itawawezesha wananchi wengi sasa waweze kupata huduma, kwa sababu hata kama ukimpeleka mtumishi kwenye kituo kama hana uwezo wa kuipata ile huduma, bado hiyo ni changamoto kubwa.
Mm. Sawa sawa, Henry, umeiweka vizuri sana. Lakini unajua kuna vitu fulani vidogo vidogo wakati unapeleka message kwenye jamii lazima uwe na mifano fulani hivi ambayo inamfunua mtu.
Yeah. Ni kweli.
Tunavyozungumzia, umezungumzia issue ya 10,000 kwamba mimi nitoe 10,000 hapa na watoto wanne, hapa ndani hakuna sukari, hakuna unga.
Yes. Ndio. Ndio.
Of course maharage siku hizi ni expensive, yani mboga mboga mna za bei nafuu.
Ni kama nyama.
Mimi nikampe daktari 5,000 ya kumuona, alafu 5,000 inayobaki labda pengine unipate dawa.
Yeah.
Hawa watoto hawa leo wanakula nini? Ni bora tu nivumilie. Sasa ugonjwa wa kuvumilia ndio unazidi unazidi kukua.
Kukua. Yeah.
Hiyo inaita shida. Sasa hapo hapo ni kwa sasa kwa sababu wewe ni mtaalamu, tupate tafsiri rahisi.
Kabisa. Ndio.
Yaani bima ya afya na uchumi. Si kama unanipata, ni kwamba tumezungumzia 10,000, huo ni uchumi wa familia huo.
Yes. Yes, kabisa. Ni kweli.
Sasa kwa sheria hii ambayo imepitishwa kwamba Watanzania wote lazima wawe na bima ya afya.
Ndio. Ndio.
Sasa ukiconnect na uchumi wa Tanzania jinsi ulivyo, kwa sababu huyo anamzungumzia 10,000 ni mmoja.
Yes.
Wako wangapi nchi nzima ambao asubuhi ya leo mmoja kati ya mwanafamilia ni mgonjwa na kilichopo ndani ni 10,000 au chini ya 10,000?
Yeah. Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Kwa tafsiri pana inamaanisha nini?
Asante sana Po. Kwanza, sheria hii ambayo imepitishwa imetoa fursa kwa serikali kwanza kuweza kuwasaidia wale watu ambao hawatakuwa na uwezo, zile kaya ambazo zitatambuliwa kulingana na hali yake ya kimaisha kwamba hazina uwezo wa kuchangia kile kiwango ambacho kitawekwa cha kuchangia bima ya afya kwa mwaka. Kwanza hiyo ni hatua ya muhimu sana kwa sababu hiyo sasa tayari inawaweka watu wote pamoja, kwamba wenye uwezo na wasio na uwezo.
Ndio. Wenye uwezo na wasio na uwezo.
Kwa hiyo hiyo ni hatua moja ya msingi sana, na kama ulimsikiliza Mheshimiwa Waziri wakati sheria hii inapita bungeni, alieleza pia vyanzo tutakwenda kupata wapi fedha, baadhi ya vyanzo ambavyo vitaenda kusaidia kutoa fedha za kugharamia kaya zile ambazo ni masikini na ambazo hazina uwezo wa kuweza kuchangia katika bima ya afya, ikiwa katika vileo, maeneo ya sigara, maeneo ya vitu vile vya anasa sio muhimu sana katika kuyafanya maisha yaende.
Vitu vya anasa ambavyo si muhimu sana.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi kwa sana. Lakini sasa ni umuhimu gani? Yaani umeoanisha kati ya bima ya afya na uchumi.
Na uchumi, yes.
Po, wakati naelezea hili swala nimekuambia kwamba ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, takwimu zinaonyesha kwamba wananchi wetu wa Kiafrika wengi wanatumia kipato chao cha mwaka zaidi ya asilimia 35 kwa ajili ya matibabu.
Mm. Mm.
Zaidi ya asilimia 35 kinakwenda kwenye matibabu.
Mm. Ndio.
Lakini naamini ukija kwa Tanzania inaweza ikawa zaidi ya hapo. Sasa kipato chako po asilimia 35 ukitumia kwenye matibabu, kitakachobakia ndio useme unatumia kwa ajili ya wewe kula, kuwapeleka watoto shule, kuwaendeleza, kujiendeleza wewe binafsi, kulipa kodi.
Mm. Kulipa kodi.
Kwa kweli tukubaliane po, ni ngumu sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni muhimu, na ndio maana sasa mfumo wa bima ya afya manake unakusaidia wewe po, badala ya kutumia kiwango chako kikubwa cha kipato chako kwenda kwenye matibabu, hapana, tunachukua wewe po, tutachukua kwako shilingi 5,000, tutachukua kwa Henry shilingi 5,000, tutachukua kwa mtu mwingine 5,000, tutaiweka pamoja.
Mm.
Hiyo tutakavyokuwa tumeugua mimi, wewe na familia zetu, ile shilingi 15,000 itatusaidia kutuuguza wote.
Mm.
Kwa hiyo wewe tayari po imesha kuondolea ule mzigo ambao ulikuwa uko nao ambao kama ungepata matatizo.
Mm.
Kwa hiyo bima ya afya maana yake ni nini?
Sahihi.
Bima ya afya inakuja kukusaidia kuchukua wananchi wote, kuchukua kiwango kidogo kidogo cha fedha zinawekwa pamoja kwenye kapu moja.
Mm. Ndio.
Mwenzetu anapokuwa ameugua, tutachukua ile fedha ambayo tumeiweka kwa pamoja iweze kumuuguza.
Mm. Ndio.
Na wakati huo wewe inakuondolea sasa mzigo ambao inawezekana ungeubeba mwenyewe. Badala ya wewe kutoa labda shilingi 20,000 kuweza kupata matibabu, sasa unajikuta kumbe wewe katika ile 5,000 yako ambayo uliitoa labda mwezi wa pili, ndio hiyo inakuuguza leo mwezi wa 12.
Ni kweli kabisa.
Yes. Kwa hiyo mfumo wa bima ya afya unakusaidia wewe po kujikita zaidi kwenye shughuli nyingine za kiuchumi na kuondoa msongo wa mawazo katika kuhusu afya yako wewe na watoto wako.
Kweli. Mm. Kuhusu afya. Mm. Ni kweli kabisa.
Yes. Kwa hiyo ni muhimu mno, yani katika swala zima la bima ya afya na uchumi hauwezi ukavitenganisha. Wananchi wako wanapokuwa na afya njema ndivyo ambavyo watakavyoweza kushiriki zaidi katika uzalishaji.
Hakika.
Yes.
Mm.
Yeah.
Unajua Henrik, bwana, kuna unajua haya masuala ya kupeleka elimu kwa jamii bwana yana vitu vingi sana. Unajua categories au segments kwenye jamii ziko nyingi. Kuna mtu mwingine anasema, ah, mimi tajiri bana.
Yeah, kabisa.
Mimi mtoto wangu akiugua nitatoa keshi nitalipa. Sasa ile sawa ni dhana nzuri kwa sababu unajiweza kwa kipindi hicho, lakini maisha huwa yanaweza yakabadilika dakika yoyote.
Kabisa.
Tumeona matajiri wengi wamefilisika na watoto wanaishi maisha magumu sana. Lakini sasa ukija kuangalia kwenye mfano wa issue ya bima ni kwamba yani inakupa guarantee.
Kabisa.
Inakupa guarantee.
Kabisa.
Na pia kwenye swala hilo hilo la masuala ya jinsi ya kufikisha elimu, unaona kwamba unajua kuna possibility kubwa sana Henry, tukubaliane.
Ndio. Yes.
Kuna mtu anamiliki gari la milioni 200. Sawa eh?
Yes.
Lina bima kubwa.
Kabisa.
Lakini leo ukienda kumwekea utaratibu wa bima ya afya hakuelewi.
Yes.
Sio kwamba eti tunaongelea bima hii ya watu wote, hata hizi bima binafsi ambazo kimsingi hatuwezi kuzitaja hapa hana.
Yeah. Yes, yes. Hana. Ni ukweli.
Sijui kama unapata pointi yangu.
Nakuelewa.
Yaani watu wengi sana wakisikia bima basi ni bima ni ya magari tu, bima ya magari tu, bima ya magari.
Nakuelewa kabisa.
Lakini kumbe wanasahau kwamba lile gari ni wewe.
Ni kweli.
Yaani bila wewe hilo gari lisingekuwepo.
Nisinge kuwepo.
Sasa je, kipi ni muhimu? Kujiinsure mwenyewe kwanza kabla ya gari au gari kwanza kabla ya wewe? Umeona jinsi mambo yalivyokuwa mambo ya ajabu ajabu eh?
Ni kweli. Ni kweli.
Sawa, yani lakini nafikiri taratibu tutafika.
Labda tupo kwenye hilo ulilolisemea la gari pamoja na wewe mwenyewe.
Yeah.
Ni kwa sababu sisi kama unajua binadamu alivyo, kile ambacho kinamfanya alipe, afanye, atoe adhabu au afanyishwe adhabu ndicho ambacho anakifanya zaidi.
Mm. Mm.
Ukijaribu kuangalia kwenye bima za magari ni kwa sababu wanajua kwamba nisipolipia bima ya gari nikikutana na traffic barabarani akinisimamisha nitalipa fine.
Mm. Na traffic. Mm.
So watu wengi ukiwapa leo chaguo kwamba kulipa bima ya gari lako ni hiari,
Mm. Mm.
basi naamini pia kuna watu wengi sana wataondoka, hawatakuwa wanalipa.
Mm.
Lakini hawajui kwamba bima ya gari ile ni kwamba siku gari lako limepata tatizo, jamaa wamekuja wamelikwapua, limeungua, limefanya nini, hapo ndipo bima inakuja.
Yes. Mm. Mm.
Kwa sababu lengo kubwa la bima ya afya au bima hizi ni kukusaidia wewe wakati ambapo hukuwa umejiandaa. Yaani unajua ni kumpa mtu insurance au kumuinsure, kumcover, ni kumwambia kwamba wewe sikiliza, nikwambie po, mimi naamini wewe mwaka huu utaugua mara 5.
Mm.
Sasa wewe usiwaze kuhusu kuugua kwako mara tano.
Mm.
Wewe nipe mimi shilingi 5,000, wakati wewe unaumwa hizo mara tano mimi nitakuhudumia.
Mm. Yaani wewe ugua hata mara 100.
Wewe ugua tu, mimi wewe usijali, wewe nipe tu shilingi 5,000 tupo.
Mm.
Alafu wewe ugua wewe na familia yako na mkeo, mimi nitakusaidia kukuuguza wewe, wala hata usijali.
Mm. Tena sasa Henry hapo hapo ina maana kwamba huyu anayekata bima ya gari, yani tafsiri yake ni kwamba gari lake limeugua.
Ndio maana yake.
Gari limeugua.
Yes, that's the meaning. Yes, kwamba gari imeugua, haiwezi kufanya, hakuna namna yoyote. Kwa hiyo bima pale inakuja na kurudishia gari, inakwambia bwana usijali.
Inakwenda inaliuguza gari au inakupa gari jingine.
Au inakupa gari jingine. Kwa hiyo sasa bima ya afya ndio hivyo, na nafikiria niseme tu ukweli po kwamba serikali imejipanga katika hili swala, na sisi pia kama wadau tuna mchango mkubwa katika hili, na sisi tumejipanga kuielimisha jamii kama nilivyokuambia po kwenye ile idadi ya watumishi niliokuambia, tuna watumishi zaidi ya 5882 wako katika ngazi ya jamii kule, wale wako wanatembea katika vijiji na nyumba, wale sisi ndio tutakao watumia, na hata serikali imekuja na mpango wa kuweza kuajiri watu wa huduma wa afya ngazi ya jamii.
Mm, mm. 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 Mm.
Wale ndio watakao kuwa sasa ni engine, wale ndio watakao kuwa watu wa hamasa, wale ndio watakao kuwa sasa wanatusaidia kuelimisha jamii kuelewa nini umuhimu wa bima ya afya na kuwawezesha hawa wananchi waweze kujiunga na bima ya afya, kwa sababu kwa kweli po bila wananchi wetu kujiunga na bima za afya tutaendelea kusikia vifo ambavyo vinaweza kuzuilika kabisa, kwa sababu watu wanachelewa kuja hospitali kupata huduma.
Mm. Ni kweli. Ndio.
Sasa kwa nini mtu anachelewa? Ni kwa sababu hana uwezo wa kuweza kujigharamia.
Ni kweli. Mm.
Lakini pia po ni mara ngapi huwa umechangishwa bwana, kwamba tuchangie, tusaidie kuchangia bwana, kuna mwenzetu mgonjwa.
Ah, mara nyingi sana. Mara nyingi sana.
Sasa kwa hiyo sasa hiyo haitakuwepo tena, haitakuwepo tena.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu tutakuwa tuna bima ya afya ambayo itakuwa inamsaidia mwananchi aweze kupata huduma ya afya wakati wote anapokuwa na uhitaji, yeye binafsi na familia yake. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hili ni jambo kubwa sana na ni jambo zuri kwa ajili ya mustakabali wa sekta yetu ya afya hapa nchini.
Mm. Sawa, nakushukuru sana Henry. Kuna swala moja nafikiri itakuwa ni la mwisho, ukiacha swala la ajira kwa wafanyakazi wa kada mbalimbali za afya.
Ndio. Ndio.
Mkapa Foundation wanaweza kufikiri labda pengine ni hiyo tu pengine. Kuna kitu gani kingine ambacho mnakifanya pengine katika masuala yenu ya kiofisi? Maeneo gani mengine ambayo pengine mnayagusa?
Asante sana Paul. Labda kabla sijaongelea maeneo mengine ambayo sisi tunayafanyia kazi kama taasisi, niweke ufafanuzi kidogo kwenye swala la ajira.
Mm. Ndio.
Tayari kwenye baadhi ya maeneo huko mitaani tayari kuna matapeli wameanza kuibuka.
Mm.
Unajua sisi Watanzania wanacheza na fursa ambao sio waaminifu.
Ndio. Mm.
Tayari kuna matapeli ambao wameibuka ambao wanawatapeli vijana ambao wanahitimu kwenye vyuo mbalimbali vya afya hapa nchini na kuwatapeli watoe hela ili waweze kupata ajira ambazo zinafadhiliwa na taasisi ya Mkapa.
Mm.
Ni waambie Watanzania kwamba taasisi ya Mkapa haina wakala wa ajira, lakini pia taasisi ya Mkapa utaratibu wake wa kutoa ajira za afya unaambatanishwa au umelandanishwa na utaratibu wa kiserikali.
Mm.
Kwa hiyo sisi huwa hatutangazi hizo nafasi, ila tunapokuwa kuna mahitaji kulingana na miradi yetu kupitia serikali, kupitia zile database au zile watumishi wale vijana ambao wamekwisha kuomba nafasi za kazi kwenye utumishi wa umma, aidha kupitia TAMISEMI au kupitia Wizara ya Afya.
Mm. Mm.
Sasa pale ndipo ambapo tunapoongea na wenzetu TAMISEMI na Wizara ya Afya, wanatupa sasa, wanachukua sasa majina kadhaa kutoka kwenye kanzidata yao.
Kutoka kwenye kanzi data. Mm.
Kwa hiyo wanachukua kutoka kwenye kanzidata yao, ndio mtu yule kijana anapigiwa simu, anapewa ofa, akikubali anakuja, sisi tunampa mkataba.
Mm.
Kwa hiyo ni swala ambalo linafanyika kiserikali. Sisi hatutangazi nafasi kwamba tuna nafasi ya daktari Nyamanyere au wapi.
Mm.
Kwa hiyo ni mfumo ambao unatumika na ni mfumo ambao unatusaidia sisi kutumia kanzidata za serikali, kwa sababu ndiko ambako unapata watu ambao kwa kweli tayari wana vigezo ambavyo vinakubalika na serikali.
Mm.
Kwa sababu mfumo ule wa ajira serikalini maana yake unakupima kuanzia index namba yako ya form 4, vyeti vyako vya chuo kikuu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapata mtu ambaye ni ukweli, ambaye hana matatizo katika taaluma yake kabisa.
Mm. Mmeshakutana na kesi hizo?
Tumekutana nazo, na ndio maana nikasema hili niliweke wazi ili wananchi wasije wakatapeliwa, kwa sababu utapeli wa namna hiyo upo.
Mm.
Naamini hata nyinyi kuna wakati mtu anaweza akatapeliwa akaambiwa bwana Clouds pale kuna nafasi, akatoa hela, kumbe ni changa la macho.
Mm. Yeah. Kweli kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni rai kwa wananchi, na vyombo vya usalama tumesha wapa hizo taarifa, na tumekuwa tukitoa pia taarifa kupitia katika vyombo vyetu vya mawasiliano, hasa katika kurasa zetu za kijamii Tukiwaeleza wananchi wasije wakatapeliwa, kwa sababu huo ni utapeli. Na kama unavyojua watu vijana wengi bado wana graduate wako mtaani. Kwa hiyo wanapokuwa wanakutana na matapeli wa namna hii ni rahisi sana kupata mshawasha wa kulipa hela ili apate ajira.
Yeah, ndio.
Lakini nije lile la mwisho la sisi taasisi ya Mkapa tunafanya nini kingine? Kwa kweli taasisi ya Mkapa tunafanya mambo makubwa sana. Kwanza pia tunajikita katika eneo la uboreshaji wa miundombinu katika vituo mbalimbali vya afya. Na kama unavyofahamu taasisi ya Mkapa tumeshajenga nyumba za watumishi zaidi ya 482 katika mikoa takriban kama 11 hapa nchini. Lakini pia tumetoa scholarship, ufadhili wa masomo kwa zaidi ya vijana 900. Na juzi tumetoa pia scholarship za ufadhili wa masomo kwa vijana 50 ambao wanajiendeleza masomo yao pale Morogoro. Kwa hiyo pia tunatoa hizo ufadhili wa masomo. Lakini eneo lingine ambalo tunalifanyia kazi kwa ukaribu kabisa ni eneo pia la kuweza kuboresha huduma katika ngazi za vituo vya afya, ambapo huko katika vituo vya afya tunaboresha miundombinu katika vituo vya afya kwa kuifanyia renovation, yani kufanya ukarabati, kuweza kuweka vituo vile vikae sawa, kujenga pia maternity ward au kujenga wodi za wazazi katika baadhi ya vituo na kuweza kuwasaidia watu waweze kuweza kupata huduma zinazostahiki.
Wodi za wazazi.
Lakini pia taasisi yetu iko pia katika eneo la sera, kuisaidia serikali kuja na sera mbadala za kuweza kuboresha zaidi huduma za afya. Na hivi karibuni kama unavyofahamu tuliweza kuisaidia serikali kuja na mpango wa kuweza kutoa ajira kwa njia ya kujitolea katika sekta ya afya. Mpango ambao unawezesha basi vituo vyetu vya kutolea huduma kupitia halmashauri zao kuajiri vijana ambao wametoka mashuleni kuweza kutoa huduma za afya katika vituo vyao kwa mpango wa kujitolea. Sasa ule mpango wa kujitolea unawezesha vituo mbalimbali kuweza kuajiri hawa vijana pasipo kuingia katika mchakato mgumu wa kuweza kuajiri hawa vijana. Lakini hayo na mengine mengi ambayo tunayafanya ni kwa ajili tu ya kuweza kuboresha mfumo wetu wa huduma za afya nchini ili wananchi wetu waweze kuendelea kupata huduma bora za afya. Na sisi tunawakaribisha wale wote ambao wanataka kushirikiana na sisi katika nyanja mbalimbali ili tuweze kuendelea kuifikia jamii ambayo ina uhitaji zaidi.
Sawa sawa. Unaitazama vipi Benjamin Mkapa Foundation ndani ya miaka 10 ijayo na ustawi wa jamii kwa ujumla wake?
Asante sana. So kwanza niseme ni taasisi ya Mkapa ni miongoni mwa taasisi ambazo zimekuwa stahimilivu. Yaani kwa kipindi cha miaka 17 kuendelea kuwa katika mapambano. Nyinyi sasa ni miaka mingapi?
24.
24. Miaka 24 ya Clouds, unaweza ukajaribu kutafakari kwamba mmeweza kustahimili vishindo vingapi. Kwa hiyo na sisi kwa kweli tumeweza kustahimili vishindo vingi katika hii sekta ya asasi za kiraia.
Kweli kabisa.
Na sisi tunachojiona katika miaka mingine 10 ijayo ni kwamba tutaendelea kuwa taasisi. Kwanza tutakuwa taasisi ambayo ni komavu zaidi. Ni komavu zaidi katika sekta ya afya, lakini pia ni taasisi ambayo itaweza kuwa na mchango mkubwa zaidi kuliko wa sasa tulionao. Lengo letu sisi ni kuendelea kuisaidia serikali kuweza kuwa na mfumo mzuri wa ajira katika sekta ya afya, lakini kuboresha miundombinu ya sekta ya afya iweze kuwa inatoa huduma za afya kwa wananchi kwa wakati zaidi na kwa mfumo ambao ni stahili, lakini pia kuweza kuwasaidia wananchi wetu wote. Kama sasa hivi tulivyo na bima ya afya, maana yake sisi tunategemea kwamba kupitia bima hii ya afya sasa tuweze kuwezesha kuwatumia watu wa huduma wa afya ngazi ya jamii waweze kuwa ndio chachu ya kuwawezesha wananchi wengi kuingia katika mfumo wa bima ya afya, ili sasa waweze kuja kuwa ni watu ambao wana uwezo wa kupata huduma za afya bila kuwa na vipingamizi vyovyote. Lakini pia hata kwenye eneo la kuandaa sasa wataalamu wa afya, kama ulivyoona tunatoa ufadhili wa masomo, lakini pia tunataka tuweze kuisaidia pia serikali kuwa na mpango mzuri wa kuendelea kuwa na ufadhili wa masomo ambao ni wa kudumu wa kuwezesha. Kama sasa hivi tunafahamu Mama Samia naye ametoa ufadhili wa masomo kwa ajili ya kusomesha wataalamu bobevu katika ngazi mbalimbali.
Yes.
Kwa hiyo na sisi tunataka tuelekee huko kuweza kuzalisha wataalamu bobevu ambao watakuwa wanatusaidia kutoa huduma mbalimbali za afya katika maeneo yetu.
Sawa sawa. Rafiki mdau wa Clouds TV na Clouds 360 ni ndugu yetu Henry Peter Samky ambaye ni meneja wa programu za uboreshaji mifumo ya huduma za afya kutoka Benjamin Mkapa Foundation.
Nitakuwa nimekunyima haki moja ya msingi sana kwa sababu muda wetu tayari unakwenda mwisho.
Ndio.
Kama kuna kitu ambacho unafikiri kiko ndani ya moyo wako na hatukupata nafasi ya kukidiscuss, pengine unaweza kuzungumza na Mtanzania japo kwa dakika moja. Karibu sana Henry.
Asante sana Po. Niseme labda hii ni rai. Rai yetu kubwa kwa Watanzania ni kwamba ni muhimu sana kuelewa kwamba huduma za afya nchini zinawategemea sana michango yao, na sisi kama taasisi tusingefika hapa tulipo bila ushirikiano mkubwa ambao tumeupata kutoka kwa wananchi wale ambao tunawahudumia na serikali yetu. Kwa hiyo tunaendelea kutoa rai kwa wananchi, kwa wadau mbalimbali ambao wako nchini, kuendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi ya Mkapa, lakini pia kuendelea kutoa ushirikiano kwa serikali ili basi kuweza kuisaidia serikali iweze kutekeleza sera yake ya afya, lakini pia kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi ambao wana uhitaji mkubwa wa huduma za afya. Kwa hiyo hiyo ndio rai yetu kubwa.
Nikushukuru sana Henry.
Asante sana Po.
Na kwa kweli binafsi nimejifunza zaidi kuhusiana na Benjamin Mkapa, japokuwa nilikuwa najua baadhi ya vitu, lakini sasa leo nimepata vitu vingine zaidi ambavyo pia hata kwa faida ya mtazamaji ameweza kuelewa vizuri.
Asante sana, tunashukuru sana.
Mtazamaji, Henry Peter Samky ambaye kama nilivyomtambulisha awali, yeye ni meneja wa programu za uboreshaji mifumo ya huduma za afya kutoka Benjamin Mkapa Foundation au taasisi ya Benjamin Mkapa. Bila shaka tumepita katika maeneo kadha wa kadha, lakini kuhusiana pia na namna ambavyo wanasaidia serikali katika sekta ya afya. Watu takriban 11,000 na kitu wameingia huko, wako katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Huu ni mchango mkubwa sana na tuendelee kuwapongeza na kuwashukuru sana taasisi hii ya Benjamin Mkapa kwa kila ambacho wanakifanya. Lakini pia tuiombee uhai zaidi taasisi hii kwa sababu inachokifanya ina malengo makubwa sana na taifa hili la Tanzania. Nikushukuru sana kwa kufuatilia haya. Muda si mrefu tutakwenda kuungana na wenzetu Sam Sasali pamoja na James Tupatupa ambao asubuhi ya leo watakuwa na mazungumzo na balozi wa Palestina hapa nyumbani Tanzania. Mimi jina langu naitwa Paul James PJ. Endelea kutuamini na endelea kufuatilia Clouds 360 hadi pale saa 4 kamili za asubuhi. Endelea kuwa na asubuhi njema. Asante.